K ni aje?
Mambo vipi?
Uko vizuri?
God ana bless, tunashukuru tuko vizuri.
Unakumbuka mara mwisho tulichozungumza mimi na wewe?
Yeah, kabisa kabisa.
Nimewakumbusha
Na hapa nilikuwa naangalia wamepangwa na timu gani? Wamepangwa na kutoka Tunisia.
Africain.
Kwa hiyo ni timu ambayo ilimpiga mtu goli 7 hapa. Ilimpiga mtu goli 7 ukwao. Hapa walicheza na Kipango wakatoka draw. Kwa hiyo Yanga in short hawezi kutoboa kimataifa. Aidha ni shirikisho ama klabu bingwa. Kwa hiyo nilikuwa napitia pitia hapa naona watakufa kwa namna gani, lakini kifo ni kifo tu. Ufe kwenye meli, ufe kwenye ndege, upigwe risasi, upebwe na mafuriko, kifo ni kifo. Hawatoboi.
Ehe, kwa sababu umeanzia hapo hapo Yanga kupangwa na Club Africain kutoka kule Tunisia katika mchezo wa kuwania kufuzu hatua makundi kombe la shirikisho Afrika. Kwa sababu umeanzia hapo kusema kwamba hawezi kutoboa kivyovyote. Na mimi nikuulize K, kwa nini unaamini kwamba mtani hawezi kutoboa?
Bado ni mdogo sana, bado ni mdogo kwenye mashindano haya, bado ana udogo, si udogo tu. Unaweza ukawa na wachezaji wazuri lakini usiwe na wachezaji ambao wanaweza kukufikisha nchi ya ahadi ama kukupa malengo yako kwenye mashindano makubwa kama haya. Sisi tayari tushajijengea confidence ya hali ya juu. Sisi hata atokee nani, Al Ahly, Zamalek, yoyote yule ambaye tutapangwa naye kwenye kundi moja, of course.
Nyinyi Simba.
Na mpaka sasa hivi hakuna timu yoyote barani Afrika ambayo inaitaka Simba kwenye makundi. Mimi nakwambia kwa sababu sisi tunajulikana. Kwa Mkapa tunachukua alama zetu 9, tukienda huko tunakaza, tunatoa draw mechi 2, tunafungwa moja, maisha yanaendelea, tunaongoza kundi, tunaingia zetu hatua ya robo finali. Kwa hiyo klabu zote sasa hivi hazitaki kupangwa na Simba. Yaani hakuna klabu mpaka huyo Al Ahly mwenyewe hamtaki Simba. Huyo Zamalek mwenyewe hamtaki Simba.
Acha bwana K.
Tuna shuti hapo lakini.
Uendelea tu K.
So mpaka huyo Al Ahly hamtaki Simba, Zamalek mwenyewe hamtaki Simba. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kana gani. Tayari tumeshajijengea wigo, tushajijengea ufalme wetu, tushajijengea ile confidence ya watu wengine wakituona. Wao leo wamepewa African ambao hawawajui. Of course hawawajui, wamekutana nao kwenye shirikisho. Wameshaanza kutetemeka tayari mpaka sasa hivi. Na sisi
Tusemeke wapi mchana tu leo ndo kwanza imetolewa hiyo ratiba.
wewe nenda kwa wewe sasa hivi ukifuata shabiki, ukienda kumwangalia mchezaji ama shabiki yoyote wa Yanga, kampime nyuzi joto yake inasoma ngapi. Iko hali ya juu, wale wenye pressure za kupanda na kushuka bado. Yaani wao wanaona tu kweli, wanajua wale wenyewe wanajua kwamba hapa tulipopewa hatutoboi. Na kauli mbiu sisi siku zote sisi sio wachoyo. Tuliwaambia hivi kabla hajaanza kushiriki, tuliwaambia hivi kila mtu ashinde kwao. Hizi mechi za kimataifa kila mtu ashinde kwao. Sasa kwa sababu wenzetu ni wabishi, wagaigai, ukiwaambia wao kazi yao ni kubisha tu, wajuaji sana, hawasikii. Kilichotokea ni kwamba walicheza nyumbani wakatoa draw, wakafika kule wakapigwa kimoja cha nguruwe, wakarudi hapa. Na tunachosikia mpaka sasa hivi kambini hakuna hali nzuri, watu wamekunjana huko.
Wewe umesikia wapi K?
Ngumi ndio ige imemkuta mtu huko. Kuna mtu kapigwa kama ngoma huko.
Kwa nini wameshikana?
Ami sijui, hali mbaya, hali mbaya. Ujue mafahari wawili hawezi kukaa zizi moja. Kwa hiyo kuna mafahari wawili, sitaki kutaja ni kuna nani, lakini kuna mafahari wawili ambao wamekutana na wamepigana leo asubuhi ya leo, mazoezi asubuhi ya leo.
Unajua mpya hii, wachezaji au viongozi?
Za ndani sio wachezaji, sio wachezaji, ni viongozi, ni viongozi. Na kiukweli mmoja lazima akubali kuachia ngazi. Lazima akubali kuachia ngazi. Kwa hiyo binafsi yangu mimi tunarudi pale pale. Hiyo nimekupa tu extra.
Mpya kabisa hii.
Hiyo ya ndani kabisa ya moto nimekupa tu, nimekuongezea. Lakini tukirudi kwa wao sasa kupangwa kwa, yaani unajua shida sometimes inaweza ikawa sio kwao. Sisi hatuwezi kukubali kucheza na wao uwanja mmoja kimataifa.
Kivipi?
Hatuwezi tu.
Yaani kivipi? Hebu niweke sawa kwenye hilo.
Sitaki kufanulia sana lakini sisi hatuwezi.
Yaani kwamba ndio maana wenyewe imebaki ligi ya mabingwa au?
Sisi ndo sehemu, yani sisi huko sio shida zetu, tushavuka huko. Kwa hiyo binafsi yangu mimi ninachokiona hapa ni wao tu tarehe 2. Sana sana hapa hata kama watashinda lazima waanzie nyumbani, si mdogo.
Wanaanzia nyumbani halafu kwa Mkapa. Mdogo vipi K?
Underdog yoyote anaanzia nyumbani. Na kukumbusha ule msemaji wao, wakati sisi tunacheza ligi ya mabingwa tulitolewa tukaenda shirikisho, tukaingia tu robo finali. Yule msemaji wao akasema kwamba shirikisho ni kombe la maruza. Kwa hiyo wao wenyewe ni loser. Sisi Wadigo tunasema hivi, usinene ukamara, usiseme ukamaliza. Kwa hiyo yeye alisema akamaliza, akukumbuka kwamba dunia inajizungusha kwenye muhimili wake. Muda wote itarudi pale pale ambapo imeanza kujizungusha. Kwa hiyo hicho ndio ambacho kimetokea kwa ndugu zetu. Kwa hiyo alisema ni kombe la maluza, na maluza kweli wameenda kule. Wale wakubwa tumebaki kwenye msimamo wetu na wakubwa wenzetu. Sisi hata tupangiwe na nani? Yaani sisi tunaenda, si kundi letu tunataka, Tunataka tucheze na Al Ahly, Mamelodi, alafu tupewe Al Hilal wale tuwalipizie kisasi. Alafu tuchagulie na timu nyingine hapa, lakini lazima tucheze na hao watu. Mamelodi, Al Ahly, tucheze na wale Al Hilal ambao wale ndugu zetu waliwashindwa, sisi tuwalipie kisasi cha nyumbani na cha ugenini. Kwa hiyo tukipangwa hivyo, na sisi tunasubiri kwa hamu makundi. Yaani sisi tunasubiri kwa hamu, wakati wao toka jana wanasikia draw ya makundi inachezeshwa, ya playoff inachezeshwa leo, tumbo liko joto. Sisi tunalisubiri na tunaona mbona wanatuchelewesha. Kwani hujasikia anapangwa lini makundi ya klabu bingwa? Bado. Mimi mwenyewe sijasikia. Kwa hiyo naona kama kafu hatundei yake. Watuambie mapema ili na sisi tujipange mapema.
Mna hamu ya kujua na nyinyi mtacheza na kina nani?
Yaani tuna hamu ya kujua ili tujue tutaanza kumfunga nani. Sio tunadhani tutaanza kumfunga nani. Umenielewa? Kwa sababu si dimba la Mkapa. Nishakwambia siku ile taifa kwamba mali ya kwa Mkapa, si neno la kwa Mkapa toki mtu, ni mali ya Simba. Ogopa matapeli. Hiyo ni haki yetu na ndio tunaweza kulitumia na tukalimudu, na ndio kauli ambayo sisi binafsi tumeianzisha kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Nyie watoto nenda nyumbani. Nenda nyumbani kwenu.
Unamwangalia KAY Mziwanda anahojiwa.
Waende nyumbani. Si mmetoka shule? Mmetoka wapi?
Yes, si mashabiki wa Simba eh? Wewe umeona walivyoitikia vizuri?
Nyie ni Simba? Nendeni watoto wa Simba wazuri, nendeni nyumbani, sawa eh?
Wangekuwa Yanga.
Wangekuwa anga ni nendeni wa nyumbani eh? Yanga ondoka basi. Hajavaa hata viatu. Umeona? Kwa hiyo ipo hivyo. So mimi binafsi yangu na tusubiri sana makundi ya klabu bingwa. Wakubwa wanapangwa ni siku zote. Kwenye swala la wakubwa lazima wadogo waanye. Kama harusi tutaanza kitchen party alafu shughuli yenyewe kubwa itafuata.
KAY Mziwanda, mmemsikia hapo maoni yake katika mchezo wa kuwania kufuzu hatua ya makundi kombe la shirikisho Afrika. Yanga Sports Club watakwenda kumkaribisha Club Africain.
Na watafungwa, hawatoboi. Hawatoboi.
Yanga Sports Club watakwenda kumkaribisha Club Africain kutoka kule Tunisia, mchezo ambao utachezwa tarehe 2 ya mwezi wa 11 katika dimba la Benjamin Mkapa. K anasema, anasisitiza wafanyaje?
Hawatoboi.
Wa Africain.
Hawatoboi. Yaani wale mpaka waje kwenye jengo la Simba watachagua majengo yako mawili. Kuna la Masaki alafu kuna ile pale la Msimbazi. Watachagua wakaombe jengo gani msamaha. Wakaombe wapi msamaha. Alafu sisi sasa ndio tutakunjwa.
Kwani wanakosa gani?
Wao wenyewe wanajua wao si wajeuri. Da, mjeuri ni jeuri mwenzake kusudi. Umenielewa? Kwa hiyo sisi tunawafanyia tu makusudi. Umenielewa? Kwa hiyo labda wao wenyewe waje kutuomba radhi sisi ndio wao wataweza at least kwanza miaka 28 Yanga wamechukua ubingwa wa Tanzania bara miaka 28. Lakini ndani ya miaka 28 ameingia makundi mwaka huu mmoja. Na wamechukua ubingwa miaka 28, ina maana ukichukua ubingwa si bingwa unacheza mashindano ya klabu bingwa. Kwa hiyo miaka 28 wamechukua ubingwa mara hii, kwa hiyo mara 27 yote ni empty. Kama Mtanzania naumia, lakini kiongelea tu kibinafsi nafurahi sana na naomba ili kodi iendelee kudumu, wasiingie huko. Na hawataingia mpaka waombe radhi. Mpaka wakubali kwamba wajifunze kutoka kwetu. Sisi ndo walimu. Yeah.
Hicho alichokizungumza K sasa hivi nilikuwa najaribu kukifikiria, nimekiona wapi, nimekisoma wapi? Ni kupitia ukurasa wa Instagram wa meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ali. Amekiandika hiki kitu ambacho amekizungumza KAY Mziwanda hapa kwa muda huu.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatokeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.